Sahihi wa mtu kukopa ni wakati tayari ana lile wazo,
Mm. Mm.
Mm.
alafu akishalichukua lile wazo anakaa nalo chini na kutafuta wataalamu. Sisi hatulipwi wala hatuhitaji chaji yoyote, lakini tunakwambia okay, kutokana na hili wazo lako, hebu tungeanzia hapa kwanza, alafu tuende mahali hapa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sisi kama Buta ambao ni kampuni yetu,
Mhm.
Ndio.
taasisi yetu, tumeona kwamba kuanzia yule mama ntilie, yani yule mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, wote wanahitaji hii elimu.
Ndio. Wa chini. Ndio.
Kwa na sisi tukawaandalia package pale,
Sawa sawa. Mm.
Mhm.
kuna package zetu tuko nazo, na huyu mtu hatumuachi.
Mhm.
Mm.
Akishaanza biashara yake pia tunamfanyia follow up ili kuweza kujua anafikia pale, labda na mwenzangu anaweza kaongeza kidogo.
Sawa.
Okay.
Huwa mnafanya follow up ndani ya muda gani? Maanake kwenye vikoba vingi tunaona kwamba walimu wale wanajitokezaga mwanzoni tu wakati vikoba vinapoanza,
Mm.
Yes.
lakini kwa baadaye huko wanatoweka, mara mwalimu kasafiri, kapelekwa sijui mkoani, kafanyeje, na hii inakuja kusababisha matatizo huko baadaye.
Wanakuwa wamesahaulika, eh.
Sasa unakuta wanachama wanaanza kudaiana vibaya, hatujui sheria na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Labda kwenu hii imekaaje?
Sisi ni taasisi, na baada ya kugundua hizo changamoto zote tukaja na solution kwamba mimi kama mwalimu napaswa kwenda na wewe hatua kwa hatua.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Kwanza ni mwana kikoba wangu, kwa hiyo ninafuatilia kuanzia uwekezaji wako wa hisa, marejesho yako, na pili nitakuwa na kufahamu vizuri sana
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Mm.
unatokea wapi, unauza karanga, unaenda China au una biashara gani. Kwa
Ndio.
Mm.
hiyo follow up yangu mimi kwanza tutakuwa tunakutana, tuna weekly, tunawakutana nao labda wiki kwa wiki, tunakutana
Mm.
Mhm.
nao mwisho wa mwezi.
Sawa sawa.
Wa mwezi, yes.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo pale nitakuwa nakuona
Mm.
Mm.
ulichukua mkopo wa milioni 5 au wa milioni 2.
Mm.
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 Tulishafanya mahesabu, inajulikana kila wiki unarejesha kiasi gani.
Kiasi gani?
Shilingi ngapi ya?
Mm.
Ninapoona umeshuka lazima niulize kuna shida gani.
Mm.
Ila ukipanda nitakupongeza kwa sababu maana yake una juhudi na unataka kwenda zaidi na zaidi. Na haturuhusu mtu kukopa mkopo mkubwa hata kama biashara ni kubwa.
Mm.
Huwa tunamwambia aanze taratibu
Mm. Okay.
Mm.
ili akutane na changamoto, apambane nazo aende, apambane nazo aende mpaka atakapofika kuchukua ule mkopo mkubwa ana ufahamu wa kutosha.